Asante. Kwa majina naitwa Mchungaji Sebastian Henry Mhomi, miongoni mwa wahudumu wa kambi la kanda ya Luzu, ambapo kanda hii imetokea katika mtaa wa Nyankumbu. Ni kambi la kwanza ambalo limekuwa na mafanikio makubwa sana ambayo hatukuyatarajia, lakini tumemwona Mungu akifanya kazi. Pamoja na masomo ambayo yamefundishwa katika kambi hili, miongoni mwa masomo ambayo yalifundishwa, mimi nilisimamia mafundisho makuu ya kanisa, mahali ambapo tulijifunza msingi, ile imani ya kwanza ambayo ni maandiko matakatifu, kuwasisitiza washiriki na waumini katika kambi hili kuwa watu wa maandiko, wasome neno la Mungu ambalo litawasaidia kujiepusha na mafundisho mengi ya uongo ambayo yamechakachuliwa. Na kabla kambi halijamalizika, Mungu ameleta uamsho mkubwa kwenye kambi hili, kwani washiriki wengi walinunua Biblia. Hadi mwinjilisti aliyekuwa amekuja hapa katika kambi hili, Biblia ziliisha, ikabidi ziagizwe Mwanza na zikanunuliwa tena zote zikaisha. Vitabu vimenunuliwa zaidi ya 100. Kwa hiyo tumeona ushuhuda mkubwa jinsi ambavyo Mungu analeta mabadiliko katika kambi hili la kanda ya Luzu katika huu mtaa wa Nyankumbu katika mkoa huu wa Geita.
Umesema kwamba vitabu za kadhaa zimeweza kununuliwa. Kwa upande wa Biblia pengine unaweza kutupatia takwimu hata kwa makadirio?
Upande wa Biblia, awali kabisa mwinjilisti alikuja na Biblia kama 20 kama na mbili hivi. Zile Biblia ziliisha, zikaletwa Biblia zingine. Sasa wakati huu wa pili zimenunuliwa, sikufahamu idadi kamili, lakini Biblia zilimalizika. Hata leo katika vilele vya makambi haya, watu zaidi ya 32 wamejitoa kwa ubatizo. Maana baada ya wito ulioitwa, wengine walikuja nje ya ibada wakisema ya kwamba tunahitaji kubatizwa. Kwa hiyo kambi hili limekuwa na matokeo makubwa, na ni wito wangu pia kwa washiriki kuamka sasa, kama ambavyo moto wetu tunasema nitakwenda nikimtumaini Yesu, tuyaishi maisha halisia ya Kikristo ili Yesu aangaze katika maisha ya watu. Kama hotuba ya leo ilivyokuwa inazungumza katika habari ya malezi, imekuwa ni changamoto kubwa, kwani wazazi leo wamekuwa too much busy, wamekuwa busy zaidi ya kawaida, kwa maana watoto wanaenda shule wanarudi, wazazi hawajabezi kuwasimamia watoto. Na ndiyo maana leo tunaona changamoto nyingi hata za watoto kuwa mashoga, kuwa wasagaji. Inaweza kuwa pia ni matokeo ya malezi. Wazazi hawana muda na familia, hawana muda kukagua maendeleo ya watoto. Na hata somo la leo tukaona jinsi ambavyo Lutu hata wakati anaondoka Sodoma na Gomora, kama baba wa familia alitangulia mbele akaiacha familia nyuma, ambapo mke wake anabaki nyuma, waliambiwa hamna kugeuka, yameenda, anaendelea na safari. Hivyo kama mzazi akiwatanguliza watoto mbele, malezi yakasimamiwa vizuri, ninaamini kizazi hiki kwa ajili ya kanisa kitakuwa salama. Lakini kama wazazi watakuwa bize wakasahau kuwalea watoto, tunategemea kuwa na uzao au kizazi ambacho kitakuwa hakina Mungu, lakini kitakuwa kimeharibika.
Wito wako ni nini sasa kwenye jamii na waumini wa Adventista wa Sabato?
Wito wangu kwa kanisa la Waadventista wa Sabato kama mchungaji, lakini pia kwa jamii, tunatakiwa tuwekeze kwa malezi ya watoto, maana malezi bora ya watoto ndio taifa la leo, taifa la kesho la leo. Kwa tukiwalea vizuri watoto, kama kanisa tutajipatia viongozi wa kesho wazuri, tutajipatia wazee wa kanisa, wachungaji, viongozi wa maidara, lakini pia kwa upande wa jamii ndio tutapata viongozi wazuri ambao wataweza kuliongoza taifa katika maadili ambayo Mungu pia atakuwa anampendeza.
Nashukuru sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Mchungaji Elisha Boniface Nchama, ndiye mchungaji wa mtaa huu wa Nyankumbu ambao una kanda tatu za makambi. Kanda hii tuliyoko hapa ni kanda ya Luzu ambayo tunahitimisha leo makambi, ambayo inaundwa na makanisa sita, Japo mtaa una makanisa jumla ya makanisa 14, na hivyo tunamshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha kufanya kambi hili la kwanza ambalo limekuwa na mafanikio makubwa sana, ukizingatia ya kwamba ni kambi la kwanza, lakini wamefanya kwa viwango vikubwa sana. Changamoto haziwezi kukosekana, pamoja na kwamba washiriki walilipokea kwa mwitikio chanya na wamefanya kwa juhudi zote kuhakikisha ya kwamba kambi linakuwa na mafanikio, changamoto huwa hazikosi. Moja ya changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo ni miundombinu ya barabara ya kufika hapa, lakini tunamshukuru Mungu. Kwanza kambi ilipatikana greda ikatengeneza barabara, na tumekuwa na changamoto kwa duria. Kwa hiyo wakati mwingine viti vilikuwa havitoshi na vivuli na changamoto zingine ambazo zinaweza kutokea za hapa na pale, lakini tunachomshukuru Mungu ni kwamba makambi yamefanikiwa kwa viwango vikubwa. Sadaka ya shukurani tuliyokuwa tumepewa kama goli au lengo la field tumekamilisha. Wageni wetu wamehudumiwa vizuri. Mkutano leo ikiwa ni siku ya Sabato tumekuwa na zaidi ya watu 2000 na wameketi na ibada imekwenda kwa uzuri, na yote ambayo tulikusudia ya kwamba yafanyike yamefanyika. Washiriki wamebarikiwa sana, wamejengwa kiroho, wamekula na vya kutosha na kutosheka katika mafundisho mbalimbali ambayo yameendelea kufundishwa hapa, na wao binafsi wamekiri wazi kubarikiwa. Lakini pia imekuwa ni mbaraka kwa sababu baada ya kusogeza makambi hapa wamefikiwa wengi, maana Nyankumbu kulikuwa na distance. Kwa hiyo walipopewa kambi hapa wengi wamefikiwa, kambi limejaa ukilinganisha na lile lile ambalo tulikuwa Nyankumbu, na wakati bado ambapo Nyankumbu pia kutakuwa na kambi.
Tueleze, mlipewa goli la kiwango gani na mmelitimiza?
Ni 2,100,000 na limetimizwa kwa kutoa 2,350,000, ambapo tumevuka goli kwa zaidi ya 250,000. Kwa hiyo tunamshangilia Bwana kwa sababu watu wamemtukuza na kumshukuru Mungu na kuonyesha ya kwamba wanamfahamu ni nani wanayemwabudu.
Wito wako ni upi sasa wakati huu ambapo waumini wanafunga makambi haya na kurejea pengine kuendelea na ibada katika makanisa yao na kwenye jamii zao kwa ujumla? Wito gani ambao unatoa kwa waumini sasa na kwa familia pia kutokana na somo la leo?
Wito wangu kama mchungaji wa mtaa ni kwamba yale yaliyofundishwa hapa yamekuwa ya msingi sana. Tumekuwa na vipindi mbalimbali vikiwepo vya mgawanyiko wa ndoa na vijana wakigawanyika. Tumekuwa na vipindi vya uwakili, tumekuwa na vipindi vya mafundisho makuu ya kanisa, tumekuwa na vipindi vya uongozi. Unaweza kuangalia kwamba tumekuwa na mambo mengi yaliyogusa wigo mkubwa wa kanisa. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba yale tuliyojifunza twende tukayafanyie kazi, yakatupatie badiliko, yalete taswira iliyobadilika katika makanisa yetu, katika familia zetu, maana tunajua ya kwamba tunaishi katikati ya jamii. Na kwa hivyo Waadventista wa Sabato tunatoa tu wito wa wao kuwa tofauti, kwa maana ya kwamba ile nuru wanayoiangaza na kuitangaza ya Yesu Kristo iende ikaonekane. Nguvu za kiroho walizozipokea hapa waende wakaingie kazini sawasawa na wito wa mkutano au moto wa mkutano ambao unasema nitakwenda nikimtumaini Kristo. Kwa hiyo waende wakaingie shambani, waende wakapeleke injili, waende wakalete watu kwa Kristo, waende wakatengeneze taswira nzuri za makanisa, waende wakarekebishe familia kama kulikuwa na changamoto za migogoro, amani zikarejee, maana tumewekwa na kusogezwa karibu sana na Bwana.
Tausi, kuna
Kitete au
Sasa huko mjiangalizie watu.